Changanya kwa tafsiri nyingi ambazo bado zinawafanya wasio wameielewa imani vizuri. Nini maana ya imani? Alafu imani hiyo imebeba vitu gani? Na ili wewe uweze kuishi kwa imani, ni vipi ufanye ili uweze kuenenda kwa imani? Kwa sababu Mungu ametuweka hapa, maisha yetu ya ushindi ni maisha ya imani. Pasipo imani huwezi kushinda. Kwa hiyo imani ni nini? Soma Waebrania 11:1 tuangalie nini maana ya imani, tutazame vizuri.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio tafsiri ya imani. Sasa imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa katika hii tafsiri ya imani, ili uweze kuielewa kiundani zaidi imani, kuna mambo manne ambayo inabidi uyavunjevunje, uyatazame ili uweze kupata picha halisi. Ambapo neno la kwanza ni hakika. Imani ni kuwa na hakika. Neno la pili ni mambo yatarajiwayo. Neno la tatu ni bayana, na neno la nne ni mambo yasiyoonekana. Ukiweza kuyatafsiri haya mambo manne, utakuwa umeielewa, umepata picha vizuri nini maana ya imani. Kwa tukitazama neno la kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika. Hakika ni nini? Kwa imani ni hakika. Hakika ni kutoona shaka. Hakika ni uthibitisho. Unaposema una uhakika, maana yake una uthibitisho. Na kama una uthibitisho tayari, huwezi kuona mashaka, huwezi kuwa na hofu, kwa sababu si una uhakika. Nina uhakika na hichi kitu nimekiona kwa dhahiri. Kwa maana yake unaposema imani ni kuwa na hakika, maana yake imani ni kutokuwa na wasiwasi. Imani ni kuwa na uthibitisho. Ndio maana nasema adui wa imani ni mashaka, kwa sababu imani yenyewe ni hakika. Ukiwa na uhakika huwezi kuwa na mashaka. Unaposema nina uhakika, nina pesa yangu ndani na umeiona iko ndani, umeiweka hii hapa, maanake huwezi kuwa na mashaka kwamba unaweza ukaikosa. Una uhakika, na kwa sababu una uhakika huwezi kuwa na shaka. Kwa imani ni kuwa na hakika, imani ni kutoona shaka. Hiyo ni robo tafsiri. Imani ni kutokuwa na mashaka. Imani ni kuwa na uthibitisho. Maana ya hakika. Uhakika wa nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kuwa na uthibitisho wa mambo yatarajiwayo. Maana yake imani sio kwa ajili ya wakati uliopita au mambo yalishotokea, yale ambayo yanatarajiwa kutokea kuanzia sasa, ni kuanzia sasa na wakati ujao, mambo ambayo yanatarajiwa kutokea. Maanake kuna taraja. Taraja ni tumaini. Sasa watu wanachanganya kati ya imani na tumaini, na mtu anakuwa, wengine wanakuwa wanatumaini, wako wanasema wana imani. Si kila tumaini ni imani, lakini katika imani kuna tumaini. Katika imani liko tumaini, lakini si kila tumaini ni imani. Kwa mfano, tofauti ya imani na tumaini kwa hivi. Mfano, mtu anasema mgonjwa labda anatumia dawa, anasema natumaini nitapona.
Sawa. Natumaini nitapona. Tumaini ni tegemeo la jambo kutokea. Unategemea kitu kitatokea, lakini kinaweza kikatokea au kisitokee. Natumaini nitapona, anaweza akapona au asipone. So mtu anakuandikia barua anasema maombi ya kazi, anasema natumaini ya kwamba maombi yangu yatapokelewa. Kwa anatumaini, yanaweza akapokelewa asipokelewe. Kwa tumaini ni kutegemea jambo litatokea. Kwa hiyo sio imani, ni tumaini, umetegemea jambo litatokea. Lakini imani ni kuwa na uhakika wa hilo tumaini, kwamba hilo tumaini litatokea. Uhakika. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumaini. Kwa hiyo unapokuwa na tumaini peke yake sio imani, umetegemea jambo litatokea, unatarajia. Lakini imani ni uhakika wa hilo tumaini. Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yale mambo tunayoyategemea kuyatatokea, tunayoyatarajia. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika wa mambo, unapokuwa na uhakika kwamba hili linatokea, hiyo ni imani. Ni bayana ya neno la tatu tunaenda kulitazama. Bayana ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana maana yake ni kitu ambacho kiko wazi bila kificho, iko wazi. Maana yake iko bayana, imekuwa wazi ya mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana yamewekwa wazi, yako wazi bila kificho. Yasiyoonekana wapi? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tunaishi katika ulimwengu wa mwili, hatuyaoni katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho yako wazi, yanaonekana bila kificho, yako bayana. Kwa imani ni kutokuwa na mashaka ya mambo tunayoyategemea kutokea au tunayoyatarajia kutokea. Ni uwazi bila kificho ya mambo yale ambayo yamefichika katika ulimwengu wa roho, maana yake yamewekwa dhahiri. Hiyo ndio imani. Unapokuwa na uhakika ya mambo tunayoyatumaini. Ukiwa na tumaini peke yake sio imani. Wapo ambao hawajaokoka lakini wanatumaini. Kila mtu anatumaini, lakini tumaini hilo linaweza likatokea au lisitokee. Natumaini jambo fulani litatokea kwangu, natumaini. Sasa watu wanasema oh, nina imani kitu fulani kitatokea, lakini sina uhakika. Hiyo sio imani, sio imani. Ushasema nina imani kwamba kitu fulani kitatokea, lakini sina uhakika. Sio imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Ukishasema kwamba litatokea lakini sina uhakika, hiyo sio imani. Umebaki tu kwenye tumaini, sio imani. Imani ni kuwa na uhakika kwamba hili jambo linatokea, ni uhakika wa hilo jambo unalitumaini. Unapokuwa na uhakika nalo, hata kama halijaonekana, liko bayana, liko katika ulimwengu wa roho, umeliona, hiyo ni imani. Sasa imani kwa ujumla wake tunaanza kuziona kwamba kuna imani nyingi na imani sahihi. Imani ina chanzo. Imani ina chanzo. Na chanzo cha imani, Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kumbe chanzo cha imani ni kusikia, si kusikia tu. Unaweza ukasikia mambo mengi, hiyo sio imani bado.
Kusikia kunaletwa na neno la Kristo. Chanzo cha imani ni neno la Kristo, ndio msingi wa imani. Imani yoyote ile inapimwa na kipimo ambacho neno la Mungu. Imani yoyote ambayo haipo sawasawa na neno la Mungu, haiendi sawasawa na neno la Mungu. Imani inayopingana na neno la Mungu, imani hiyo ni potofu. Hata kama itakuwa inaonekana nzuri kiasi gani, hata kama itaonekana kwa macho ya kawaida ni nzuri na inavutia na inasaidia, lakini imani hiyo kama inapingana na neno la Mungu, imani hiyo ni potofu. Kwa usahihi wa imani ni neno la Mungu, ndio kipimo cha imani. So ziko imani mbalimbali zimeibuka. Unapoweza wewe kuzitambua kwamba hizi ni sahihi au ni potofu, neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Kama hiyo imani inakwenda kushoto, neno la Mungu linakwenda kulia, imani hiyo ni potofu, hata kama itaonekana ni nzuri kiasi gani. Shetani ni mjanja, anapotaka kukupoteza, anapokuletea imani, anakuletea imani ambayo kwa macho ya nje unaona kama ni nzuri, akupoteze. Ziko imani nyingi, imani za Rastafari, wenyewe hawali nyama, wana huduma. Ukiwasikiliza imani zao unaweza kuona ni wazuri hivi, imani hii ni nzuri hivi, lakini ipime kwenye neno la Mungu, ipime kwenye neno la Mungu. Imani hizo za mitume na manabii, kukanyaga mafuta, sijui kula keki ya upako, yote hivyo, madudu yote yanayofanyika, hata kama unasema kwamba mbona unapokea muujiza, sijui una mambo yako yanaenda, pima kwenye neno la Mungu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kama inapingana neno la Mungu, imani hiyo ni potofu, ni potofu. Kwa usahihi wa imani neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Nje ya neno la Kristo upotofu. Hata kama imani hiyo ni nzuri, itaonekana ni nzuri kiasi gani, nje ya msingi wa neno la Mungu ni potofu. Neno la Mungu ndio kipimo cha imani ambacho kinapima imani ili iwe salama. Kaa katika neno la Mungu, dumu katika imani kama neno la Mungu ambavyo linakuagiza. Ndio imani sahihi. Imani sahihi. Kuna mtu mmoja ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu, akaniambia ukiona Mkristo siku ya Ijumaa Kuu anakula nyama amefanya dhambi, kwa sababu siku ya Ijumaa Kuu hutakiwi kula nyama. Nikamwambia umeitoa wapi? Hii Biblia yangu imeniambia hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaibuka kwa imani ambazo za kujitungia wanadamu na tumeziweka kuwa ni imani sahihi, lakini ukiipima kwa neno la Mungu haisemi katika usahihi ule kama wao wanavyoona. Ni upotofu, ni upotofu. Sasa imani chanzo chake ni neno la Mungu. Hebu tusome Waibrania 12:2.
Biblia inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Mwenye kuanzisha, ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu, Yesu, neno la Mungu. Anasema ambaye ni mwanzo na mwisho. Mwanzo maana yake mtu anaposikia neno la Mungu, anapookoka, inaingia chembe chembe ya mwanzo ndogo sana ya imani ambayo inakuwa ni kianzio, ambaye yeye ni mwanzo. Ulipookoka, ile imani iliyoingia ndani mwako, Ile ni mwanzo wa imani ambaye ameweka. Ni Yesu Kristo mwenye ameweka mwanzo wa imani. Na mwisho maana yake yeye ndio mwenye kuitimiza. Maana yake imani yako ikue na kuwa timilifu. Katika ule mchakato wa kukua ni Yesu mwenyewe mwenye kuitimiza imani yako. Sasa watu wamekuwa, kuna msemo katika Biblia inasema hata ukiwa na imani kama chembe ya haradali unaweza kuambia mlima huu ng'oka. Yesu alikuwa anasema ule msemo, alifananisha chembe ya haradali na imani. Kwa nini hakufananisha chembe ya haradali na mchanga? Sasa watu wamekuwa, yuko ana miaka 10, 15 katika wokovu, anasema hata ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali unaweza kuambia mlima huu ng'oka. Bado una muda mrefu katika wokovu, bado unasema imani yako unailinganisha na chembe ya haradali. Yesu atakutandika bakora, hakumaanisha hivyo. Imani yako ndogo kama chembe ya haradali, ina maana imani yako haikui, bado ni ndogo kama chembe ya haradali. Hiyo mtu ambaye ameokoka ni mchanga katika wokovu, imani yake ni ndogo. Huyo ndio unaweza kumwambia hata kama una imani ndogo kama chembe ya haradali, bado Mungu anaweza akafanya, kwa sababu imani yake ni ndogo na Mungu atamuonekania. Lakini wewe ambaye una miaka 10, 15, 20 katika wokovu, bado unasema una imani ndogo kama chembe ya haradali, imani yako haikui, mpaka leo ni ndogo kama chembe ya haradali. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, enyi wenye imani haba. Imani haba ni imani ndogo. Alikuwa akiwakemea wanafunzi wake kwa sababu ya imani ndogo. Maana alikuwa anategemea imani yao ikue. Sasa mpaka anafanya nao kazi bado ni watu wenye imani ndogo. Na Yesu aliposema ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali waweza, alikuwa anamaanisha nini? Chembe, kwa nini akutumia mfano chembe ya mchanga? Mchanga ni punje ndogo. Kwa anasema hata ukiwa na imani ndogo kama chembe ya mchanga, kwa sababu mchanga haukui, lakini punje ya haradali inakuwa. Hebu tuangalie Yesu alimaanisha nini kwa kutoa mfano. Hebu tuangalie Marko 4:30 mpaka 32.
Wa 30 mpaka 32. Biblia inasema, akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Haradali. Lakini pia hata katika imani alifananisha na punje ya haradali. Anasema punje ya haradali japokuwa ni ndogo, lakini ikipandwa katika udongo hukua na inamea na inatoa mmea mkubwa mno ambao wafaa kwa kivuli. Lakini punje yake ilikuwa ni ndogo sana, lakini inapopandwa katika udongo inakuwa na kumea na kutoa mti mkubwa mno. Kwa hiyo maana yake Yesu aliposema imani kama ndogo kama punje ya haradali, maana yake hata kama umeanza kwa kianzio cha imani ndogo, unapoipanda katika neno la Mungu, imani hiyo haitabaki ndogo kama punje ya haradali, inakuwa, inapopandwa hukua. Kwa hiyo anaposema hata uwe na imani ndogo kama punje ya haradali, maana yake ni anamaanisha imani yako inapaswa ikue. Kwa hiyo una miaka 5, 10, 15, haupaswi kuwa yule yule unayesema kwamba una imani ndogo kama punje ya haradali. Mfano huo wa imani ndogo kama punje ya haradali, mchanga katika wokovu. Hata kama una imani ndogo kama punje ya haradali, unaweza, Mungu atakuonekania. Lakini wewe una miaka 10, 20, usiseme kwamba nina imani ndogo kama punje ya haradali. Ilipaswa iwe imeshakuwa, sio tena ndogo kama punje ya haradali. Enyi wenye imani haba, lazima ukue katika imani, lazima ukue katika imani.
Lazima ukue katika imani. Tazama imani ya baba yetu Ibrahim. Tunapozungumzia imani tusimguse Ibrahim. Ibrahim baba wa imani, ambaye yeye Mungu alimwambia toka katika nchi ya baba yako mpaka nitakapokuambia mahali nitakapokuelekeza. Ibrahim alisikia neno la Mungu akatoka. Kwa imani yake ilibebwa katika msingi wa kusikia neno la Mungu. Na Ibrahimu, Mungu.